Habari ya wakati huu mwanamichezo wa Mawengi TV. Tupo hapa pia kuweza kuzungumza michezo nikiwa na mchambuzi wangu Benedicto Misana ambaye amekuwa ni moja ya watu ambao wanakuletea kitu ambacho ukisikiliza mwenyewe basi utaweza kupata majibu kwamba imekuwaje. Leo tutaenda kuangazia habari za soka na hususan katika klabu ya Simba ambapo kumekuwa na mijadala mingi kwamba klabu ya Simba mpaka sasa hivi pamoja na usajili ambao umeweza kufanya msimu huu bado hawajajipata, hawana kikosi cha kwanza. Hili lina ukweli namna gani? Kaa kwenye skrini yako ili uweze kusikiliza uchambuzi yakinifu kutoka kwa Master Beni hapa. Bana Beni, mambo vipi?
Mambo ni njema.
Wakati mwingine tumekutana hapa kuweza kuiangazia masuala ya soka.
Ya. Zungumza ya michezo ya.
Okay, Beni, moja kwa moja tuanze hapa. Kumekuwa na mijadala mingi ya wadau wa soka hususan mashabiki wa Simba, lakini pia na upande wa pili wakiwazungumzia kwa sababu hawa Yanga wananchi wanajiita ndio upande wa pili.
Upande wa pili Yanga. Ndio upande wa pili. Sawa sawa. Tuendelee.
Wanasema kwamba pamoja na usajili mkubwa ambao klabu ya Simba imeufanya mpaka sasa hivi kwamba hawana kikosi cha kwanza. Hili lina ukweli wowote kulingana na michezo ambayo Simba ameweza kuicheza kwamba kocha wa Simba Robertinho hana kikosi cha kwanza?
Na kikosi cha kwanza Simba wanacho. Labda kinachowatesa Simba ni bora mchezaji mmoja mmoja ambao mwalimu anatakiwa watu, yani mchezaji mmoja mmoja afu na matumizi ya kila mchezaji ndicho kinachowatesa. Kuna rotation ya mwalimu ambayo anatakiwa aifanye kwenye mchezo husika, lakini bahati mbaya sana amejikuta wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi ndo wale wale kila mechi, na hiyo inakuja nadhani pengine naweza kusema ni mtazamo wa miemko tu pengine kwa mashabiki, lakini kikosi cha kwanza
Beni, mimi nataka nikukatishe kidogo hapo kwamba rotation ya wachezaji ambao wamekuwa wakianza katika squad ya Simba katika kila mchezo ni wale wale, hakuna pengine hii kiufundi imekaaje?
Hakuna rotation kubwa, hakuna rotation kubwa.
Shida ni nini? Kwamba wale waliosajiliwa hawana uwezo wa kukava zile nafasi kuna kuingia moja kwa moja, au inakuwaje hapa Beni?
Kuna msemo wa Kiingereza unasema winning team never never change. Tumeona? Yaani timu ambayo inashinda haiwezi kubadilika. Sasa kama timu ambayo inashinda haiwezi kubadilika, maana yake unataka Robertinho abadili nini sasa kwenye timu? Kikubwa kilichopo ambacho kinazungumzwa, mimi ninachokiona labda kuna kudrop kwa performance ya baadhi ya wachezaji. Mbaya sana wachezaji wale wana drop, hakuna backup ama hakuna mbadala wa wachezaji wale. Tumeona. Juzi nimetazama kwenye mechi mbili nikichukua na ya juzi dhidi ya Power Dynamo. Yes, kuna wachezaji unaweza ukaona performance imeshuka nadhani kwa kutumika muda mrefu. Mchezaji kama Shomari Kapombe anahitaji kupumzika, Mohamed Hussein anahitaji kupumzika, Clatous Chama na yeye japokuwa alifunga magoli mawili lakini bado mimi nilikuwa namuona ana shida ya nguvu ya upambanaji kwenye kikosi imeshuka. Kwa hiyo anahitaji mtu ambaye atamsaidia, atakuja kuungana naye kumsaidia, na ndo ile sasa tunakuja kwenye rotation ya kikosi. Mwalimu anapokuwa anafanya rotation ya kikosi, wachezaji ambao anawabadilisha au anawapa nafasi ya kwenda kucheza eneo la Chama wanadeliver kama kile ambacho Chama anakifanya, pengine inaweza siwe 100%, lakini wakawa na kitu cha ziada cha kuipa timu, kuisaidia timu kupata matokeo. Na hicho ndicho kinawatesa sana Simba, lakini winning team never come, oh, never change. Yaani timu ambayo inashinda haiwezi kubadilika. Watu wanazungumza Yanga, pengine wanachukua Simba kuilinganisha na Yanga. Yanga nizungumza juzi kwamba Yanga wana watu, ukimuona mtu yuko kwenye benchi ujue kaka tu mwalimu pengine kajisikia kutokumwanzisha kwenye kikosi, lakini akipewa nafasi ya kucheza anacheza. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe kiakili anakuwa amekaa kwenye benchi anajua mimi sijakaa nje kwa sababu performance yangu ni ndogo, hapana, nimekaa nje kwa sababu mwalimu kaamua kunipumzisha. Kwa hiyo nikipewa nafasi lazima nikaonyeshe kitu. Lakini kwa upande wa Simba hicho kitu bado ni ndogo. Mchezaji ambaye yuko kwenye benchi bado haaminiki akipewa nafasi ya Saido, haaminiki akipewa nafasi ya Chama, haaminiki akipewa nafasi ya Kapombe. Ngoja nikuchukulie eneo ambalo anacheza Shomari Kapombe, kuna bwana mdogo Patrick Mwenda, si ndio?
Aliyetoka KMC misimu iliyopita kadhaa, akaja Simba,
Alitoka KMC, Alliance, KMC akajiunga, akaja Simba. Eneo anacheza Mohamed Hussein, yupo David Kameta Duchu, experience kubwa sana, biashara, Geita Gold, Mtibwa, tuseme akarudi Simba mpaka Lipuli kacheza.
Duchu ambaye Simba
Nadhani Lipuli ndio imemtambulisha sana kwenye mpira wa nchi, lakini akipewa nafasi mashabiki bado wanakuwa hawana imani naye. Simeelewa vizuri. Alikuwepo eneo hilo, alikuwepo Gadiel Michael yuko Singida Fountain Gate.
ambaye sasa hivi ipo Singida Fountain Gate.
Nadhani mechi ya jana kwa watu ambao itazama, alicheza mido. Kwa alicheza eneo la katikati kutoka fullback kushoto akacheza katikati. Sasa ile rotation yao watu ambao wanakuja kuchukua zile nafasi za wachezaji ambao wanaonekana ni regular player kwenye kikosi cha Simba bado hawana ubora ule ambao mashabiki wanautaka.
Lakini kwenye kusema kwamba Simba wana kikosi cha kwanza, mimi Simba wanacho kikosi cha kwanza na kinafanya vizuri sana, hasa eneo la mbele. Simba wako vizuri sana. Kikubwa ni siku ambayo mchezaji kwenye lile eneo atakuwa ameamka vibaya au atakuwa na siku mbaya kazini, nani sasa aende akazibe ile nafasi, ndio changamoto inakuja kuanzia. Lakini timu wanayo na inashindana, ndio maana inapata matokeo. Ndio maana kwenye mechi zote ambazo Simba amecheza hakuna mechi ambayo Simba wamepata goli chini ya 2.
Okay. Basi Beni, tuweke sawa hapa kwamba umezungumzia baadhi ya wachezaji kadhaa ambao wameweza kuhudumu kunako klabu ya Simba kwa muda mrefu, na wachezaji hao ni Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, John Bocco, Mzamiru Yassin.
Of course sina doubt nao, na katika maeneo hayo nilikuwa nikipita katika mitandao ya kijamii watu wanajaribu kusuggest, wanasema kwamba of course hayo maeneo wachezaji wamechoka, wanahitaji kupumzishwa na wapewe nafasi zingine.
Yeah.
Sasa pengine unaona ni wakati sahihi wa mwalimu kuweza kutumia wale wachezaji waliopo waliosajiliwa katika maeneo yale, au kuweza kupandisha kwenye academy iliyopo Simba ambayo kikosi cha vijana, lipi sahihi ambalo Robertinho akilitumia linaweza likampa tuseme matunda makubwa ya kuweza kufill gap za wale wachezaji ambao wanahitaji kupumzika kwa sababu ya kutumika kwa muda mrefu?
Mimi nadhani Robertinho atakiwa akunje sura tu. Yaani ajilipue. Unajua kujilipua? Ajilipua bana. Shomari Kapombe kwenye mechi ya leo haina uzito mkubwa. Bwana mdogo Israel Patrick, chukua jezi ingia uwanjani ukacheze. Mohamed Hussein bana, kwa mechi leo tunahitaji sana matokeo. Au sio mechi ngumu sana. Bwana mdogo David Kameta, chukua jezi uingie ndani ukafanye kazi. Itakuwa imemsaidia kujilipua, japokuwa maneno yatakuwa ni mengi, lakini fanya kazi, yani unajilipua. Nadhani siri kubwa kwa upande, tutoe mfano mzuri tu kwa dakika moja. Siri kubwa ambayo imempa Nabi nguvu ya kuwa na rotation kubwa ya kikosi kwa kila mechi ni kujilipua yeye, na bahati nzuri ukijilipua alafu timu inapata matokeo, inaweza kuongezea kitu wewe kama mwalimu, lakini hata mchezaji mwenyewe ambaye pengine anakuwa aminiki. Nabi kilichokuwa kinamsaidia ni bana, leo fulani utakaa benchi, wewe fulani ingia ukachukue mikoba ya mtu fulani ukacheze kama ambavyo nitakupa maelekezo. Si umeona? Na bahati nzuri ukiwa na wachezaji ambao ni hard work, mwalimu inakusaidia vizuri sana pengine kuliko na wachezaji ambao ni talented player kulingana na aina ya mpira ulivyo hivi sasa. Mpira hivi sasa talented player kama nafasi yao inaanza kukosekana, kama ukiwa talented player na hauna ile kaliba ya kuwa hard work, inaweza ikakusumbua. Lakini kama unachezea ambao ni hard work, mwalimu anakupa majukumu ya kutekeleza. Kwa hiyo Robertinho anatakiwa kujilipua kivyovyote vile ili timu kwa kikosi cha ambacho yuko nacho kimpe matokeo. Kama sivyo, basi siku akidrop Chama watu watazungumza Chama kaenda wapi, kaenda wapi. Watu inaweza kuwa pengine tukala Christmas bila Robertinho ndani ya Simba.
Okay, Beni, tuseme kwamba tumekuwa tukiona reaction ya baadhi ya wachezaji wakifanyiwa sabu, ili hali mwanzoni walikuwa ni wachezaji ambao akianza dakika ya kwanza hadi 90 anaanza, au akianza benchi basi anaweza kaingia kipindi cha pili kuweza kuendeleza kucheza. Na haya tumekuwa tukiyashuhudia hata barani Ulaya kuna baadhi ya wachezaji wakifanyiwa sabu unaona kabisa reaction yake na kuwa hajapendezwa kufanyiwa sabu. Na haya pia tumekuwa tukiyashuhudia katika ligi yetu ya NBC Premier League, hususan kwenye klabu yetu ya hapa nyumbani Simba. Kuna baadhi ya mchezo kama sitosahau, Chama aliweza kufanyiwa sabu, lakini reaction yake jinsi alivyotoka uwanjani inaonyesha kwamba huyu mtu hajapenda kufanyiwa sabu. Sasa Robertinho afanyeje ili kuandaa kisaikolojia wachezaji hawa ili kusudi atakapokuwa anafanya rotation isilete kuleta tafaruki hiyo kwa wachezaji hawa ambao pengine wanahitaji kupumzishwa?
Nizungumza mwanzo kwamba Robertinho kuna wakati lazima afanye kile kisichowezekana kiwezekane. Yaani kile kisichowezekana kiwezekane ndani ya Simba ili watu wamwamini. Umeelewa? Unajua kuna sometime kuna Waswahili wana msemo wanasema kuna muda lazima uchukue maamuzi magumu ili kulinda status yako. Yaani lazima uchukue maamuzi magumu hata kama utaumia basi hivyo hivyo lazima uchukue maamuzi magumu. Tukichukua mfano wa Robertinho, lazima awe na roho ngumu kama aliyokuwepo Nabi, awe na roho ngumu kama aliyokuwepo nayo Pep Guardiola. Nadhani Pep Guardiola kuna msimu juzi walimaliza bila kuwa na typical striker kwenye kikosi chao. Akawa anatumia kina Kevin De Bruyne kupata matokeo, akiwa kina Raheem Sterling kupata matokeo, kina Gabriel Jesus kupata matokeo, kwa kina anatumia bwana mdogo, yani from nowhere bwana mdogo Phil Foden akaaminiwa na mwalimu, akawa anafanya kitu kikubwa sana ndani ya kikosi cha Manchester City, lakini akapata matokeo.
Nicola Sterling.
Lakini sometime nikukumbushe hivi sasa dunia inamzungumza Mikel Arteta.
So dunia inamzungumza Mikel Arteta na Arsenal yake na msimu huu, na hata kwa msimu jana alisumbua.
Na Arsenal yake msimu huu, of course.
Kwa nini alisumbua? Aliamini Arsenal ni kubwa kuliko wachezaji. Kina Mesut Ozil walikuwa wanapigwa bench wakiwa wakati huo wanachukua hela kubwa, performance yao ilikuwa ni sawa, ni kubwa, lakini akawa sasa, yani sijui nisemeje, wakawa wanataka kuonekana wao ni wakubwa kuliko Arsenal. Wakina Pierre-Emerick Aubameyang mpaka wakaamua kuondoka wenyewe, na Mikel Arteta kaingiza watu wake ambao sasa hivi tunavyozungumza ni Arsenal ambayo inafanya inasumbua. Ni kwa nini? Ni project ambayo yeye mwenyewe binafsi alitaka kuiamini toka mwaka 2019 mpaka leo hii tunavyozungumza Arsenal inasumbua.
Okay.
Maana yake mwalimu aliamua kujilipua, bwana, hii ni Arsenal, hatutakiwi kuwa na watu ambao ni mastaa. Lakini
Kwa maana nyingine kwamba mwalimu amwamini kila mchezaji aliyepo katika klabu.
yes, mwalimu amwamini kila mchezaji alipo kwenye klabu. Kama kuna mchezaji anajiona yeye ni mkubwa kuliko klabu, basi ni bora ukatengana nayo alafu katengeneza kitu kingine ambacho kitakupa matokeo kwa muda mrefu. Kwa hiyo Robertinho lazima awe na roho ngumu. Lazima awe na roho ngumu kwamba bana hapa hiki huyu sawa ushafanya makubwa, lakini wewe zama zako zimeshapita. Wewe ubaki kama legendi wa timu, tutakumbuka kwa uzuri kabisa. Lakini kidogo nimalizie kidogo tu, kuna wakati viongozi wa Simba wawe na roho ngumu. Kwenye msimu uliopita wamejitahidi kufyeka fyeka panga kidogo, watu wakaondoka kina Jonas.
Na maanake wawe na roho ngumu kwa namna gani viongozi wa Simba?
Kikosi chao kinahitaji rishafo kubwa, yani kuna watu sawa wameshafanya makubwa, lakini inabidi waondoke, wawapishe wengine waje watengeneze kitu kipya ndani ya Simba.
Wawapishe wengine.
Tusiwaone wale wale kwa muda wote ama kwa dakika zote wakiwa wana perform uwanjani. Kuna wachezaji ambao ukiona tu unasema yes, hao wanahitaji kidogo wapumzike, ama kama sio kupisha sana basi wapumzike, wabaki kama malejendi kwenye timu, ili wale wanaokuja kuziba nafasi zao wao wanakutana na wao wakiwapa bana, wewe nafasi hii umeichukua, mimi niko benchi na nishafanya makubwa, nenda ukafanye kile ambacho mimi nikifanya. Simba inaweza kuwasaidia sana.
Okay, mimi tuseme mpaka sasa hivi hatuna la ziada Beni. Nafikiri mtazamaji ameweza kuenjoy katika uchambuzi huu yakinifu.
Sasa tuna la ziada.
Bana, nikutoe wasiwasi kwamba umeweza kusikiliza uchambuzi yakinifu kutoka kwa Master Ben ambaye ni mchambuzi na mwandishi wa habari wa michezo na burudani ambaye ameweza kutoa ufafanuzi juu ya kauli tata ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiamini kwamba Simba haina kikosi cha kwanza. La hasha, Simba wana kikosi cha kwanza kwa mujibu wa Master Ben. Mimi ni Caleb Mashaka, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Angel Kasonta. Nikumbushe mtazamaji, usisahau kusubscribe. Bye bye.